Licha ya kuonesha mapenzi yote ya dhati hadi kujichubua peupe pe, msanii Marioo, lakini wapi? I say, hii imekuja baada ya msanii Marioo of course alipewa sharti la kujichubua ili awe mweupe ndipo Mimi Mars akubali kuolewa na huyo Marioo. Msanii maarufu hapa Tanzania Mimi Mars anaendelea kukazia maneno yake ambayo hupenda kuzungumza sana kuhusu wanaume hapa Tanzania kuwa sio wauaji kabisa, na yeye hana ndoto kuingia kwenye uwanja wa mapenzi na mwanaume hapa Tanzania. Huyo Mimi Mars ameweza kufunguka hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kwa sasa hayupo tena tayari kuwa na mwanaume kutoka Bongo. Hii tunaweza kusema kwamba labda anafuata nyayo za dada yake, kwa sababu ukiangalia dada yake amedate sana na Jux almost kama miaka 6, lakini kilichokuja ku happen walikuja tu wakabwagana ghafla, pap bin vu, tayari mahusiano yakawa yamevunjika. Sasa tunaona Mimi Mars naye anafuata nyayo za dada yake, hapa namzungumzia Vanessa Mdee Vimani ambaye kwa sasa anatoka na mtu mzima Rotimi. Yes, turudi kwa Marioo. Marioo of course tunafahamu alianzisha mahusiano na Mimi Mars kipindi cha muda mrefu kidogo, lakini tunaona mahusiano hayo yamekuwa na changamoto nyingi kweli kweli. Kwanza Marioo alipewa sharti lazima ajichubue ili awe mweupe, and then ndo Mimi Mars atamkubali. Bwana kijana Marioo akaona isiwe kesi, akaingia zake katafuta mkorogo upo wapi, akajichubua. Kama unavyoiona sura yake. Aliweza kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii na alimake sana headlines kwamba amejichubua kwa nini, akati ni ngozi yake asilia ambayo alikuwa nayo, lakini mwenyewe akaamua kujaribu kujichubua mpaka kufikia hatua hiyo. Lakini this time around tunaona tena Mimi Mars naye kaja akaamua kumbwaga Marioo. Of course inasikitisha sana, lakini ukweli ndio huo. Mimi Mars ameamua kuachana rasmi na Marioo na ameweza kuzungumza mengi sana kupitia hiyo story kwamba bwana, mimi tena sina uhusiano na sitaki kuwa na mahusiano na mwanaume wa Bongo. Nadhani hii mnakumbuka Marioo aliulizwa kwa nini anajichubua, akasema Mimi Mars anapenda wanaume weupe, so anajichubua kwa ajili ya bibi wake Chugan Queen. Hao wanawake wa huko kutoka Chuga SA ni shida. Sasa kwenye baadhi ya interview za hivi karibuni Mimi Mars ameamkana Marioo mazima kusema hawezi kudate na star huyo na kusisitiza haiwezi kutokea. Kwa hiyo Marioo alijidanganya au kupigwa na kitu kizito kichwani. I say inauma sana. Yaani Marioo alipigwa na kitu kizito kichwani. Ametumia muda mwingi sana kutafuta mkorogo kuharibu rangi yake, lakini end of the day anakuja anabwagwa na Mimi Mars, na Mimi Mars of course tunaona anaangalia maisha mengine na kuamua kumwacha kabisa star huyu kwa sasa wa mapiano ambaye anaendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii na anaendelea kufanya vizuri katika mziki ambao anaufanya. Yes, nini maoni yako? Hebu dondosha maoni yako hapo, sisi tutapita nao. Kikubwa na kukumbusha, kama bado hauja subscribe YouTube channel ya The Third TV, ndio time yako. Subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia kupata hizi headline zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu mitandao ya kijamii ina habari nyingi sana, lakini sisi tunachimbua zile konki ambazo unatakiwa wewe kuzipata on time, ndio hizo hizo tunakusogezea. Basi karibu na smartphone yako. Kwa point ya msingi ni kuhakikisha kwamba tunaenda sawa, kuhakikisha tu umesubscribe, ku turn on notification. Yes. Mpaka sasa tunaona bado Marioo hajatoa tamko lolote baada ya kupigwa na kitu kizito hicho kichwani. Bado hajazungumzia issue yoyote kwamba yes, nimekubali Mimi Mars kuniacha au imekaa vipi, imekuwaje. Bado Marioo hajaweza kuzungumzia hii issue kivyo vyote vile. Kwa tunaendelea kusubiri kwa Marioo au tutafanya juhudi za kumtafuta Marioo mwenyewe, kwa sababu Marioo yeye ndo aliweza kuthibitisha kwamba anatoka kimahusiano na Mimi Mars, lakini end of the day Mimi Mars kila interview ambayo anafanyiwa huwa anamkana kabisa kijana huyo machachari katika mziki wa amapiano, namzungumzia Marioo, huwa anamkana kabisa. Lakini Marioo yeye Katika interview zake zote ambazo anafanyiwa huwa ana appreciate na anaonesha, ana show love kwamba bado yupo kimahusiano na mwanadada Mimi Mars. Basi ni swala ambayo limeleta hisia kali sana kwa watu na limeweza kushika headline na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba je, tayari Marioo ameachana na Mimi Mars au bado yupo? Alijichubua ili kumridhisha Mimi Mars lakini kaachwa. Umo hilo swala unalichukuliaje? Yaani mtu unajichubua ili umridhishe mpenzi wako, bibi wako, alafu sasa ukiangalia huyu ni wa kiume, kwa hiyo imechukua taswira ya kiutofauti kwamba jinsi gani alikuwa anampenda mwanamke huyo, lakini end of the day Mimi Mars naye kaja akamwacha. So imeweza kuleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa nini Mimi Mars amefanya maamuzi magumu kiasi hicho, aliyakuwa mwenzake alikuwa anampenda kwa moyo mmoja, lakini Mimi Mars hakufikiria wala nini, yeye ameamua alichokifikiria kwamba hapa Bongo hakuna wauaji. Na ndio maana hata dada yake ukimwangalia Vanessa Mdee amedate muda mrefu sana na Juma Jux, lakini end of the day kaenda kuzaa na Rotimi. Huyu ni msanii pia ni actor mzuri kutokea nchini Marekani na anajiweza, na ndio aliamua kwenda kumzalia watu mpaka sasa na watoto wawili. Yes, hiyo imekaaje? Hebu drop comment hapo chini, sisi tutapita nazo comment zote. Pia usisahau kushare kwa wana. Yes, usisahau pia kusubscribe ili uendelee kupata hizi hot code zote za moto kutokea hapa hapa mjengoni The Third TV. Yes. Kwa story imekaa hivyo. Huu mji una mambo kwelikweli. Yaani huu mji una mambo kwelikweli. Kila siku hili, kila siku lile. Tumeona bado ukiangalia Marioo hajajibu lolote, ila sisi kama nilivyokuambia tutaendelea kufanya juhudi za kumtafuta Marioo ili atuweke wazi bwana, hili swala limekaaje. Hatuwezi tukamwacha tu hivi hivi from nowhere, lazima Marioo naye atupe maelekezo zaidi, bwana, imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi, and then sisi tutafanya juhudi pia za kumtafuta Mimi Mars naye atuthibitishie kwamba je, ni kweli au ni maneno maneno tu ya watu. Hii nayo tutaiangalia kiundani zaidi, in deep zaidi, tuone imekuwaje tena, mbona hivi. Yes, kikubwa tu usiache kushare, pia usiache kufuatilia mitandao yetu ya kijamii hususan Instagram kwa tunapatikana kama The Third TV, YouTube pia hapa tunapatikana kama The Third TV, Facebook na Twitter at The Third TV, ili uendelee kuwa karibu na habari mpya kila siku. Hapa kazi yetu kudondosha tu news mpya all time. Yes, na kukumbusha kwa wewe ambaye bado ndo mfuatiliaji mpya umejoin right now, usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha uta turn on notification ili uendelee kuwa mwana familia wa The Third TV. Thanks so much, tukutane tena baadaye na sign out this time. Bye bye.